Njaro TV, habarika, burudika.
Kwa majina naitwa Wilson Tito Joseph, mwanzilishi wa taasisi ya Giving Hearts Charity Foundation. Siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 7 2023 tumetembelea kituo cha kinacholea watoto wanaoishi katika mazingira magumu Jedengwa. Kituo hiki kiko chini ya kanisa la FPCT. Wakati tumetembelea katika kituo hiki tumeweza kukutana na watoto, tumezungumza nao na pia tumekutana na mratibu wa kituo hiki na ameweza kutuelezea changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo hapa kwenye kituo hiki, ikiwepo changamoto ya maji, changamoto ya makazi, malazi, lakini pia changamoto nyingine ya kiafya na changamoto ya kimasomo kwa watoto. Na baadhi ya changamoto tumezichukua ikiwemo swala la maji, jengo ambao wanahitaji jengo la vyumba viwili, lakini pia ikiwemo magodoro, na changamoto nyingine ya kiafya kwa watoto, na pia hii changamoto tumeweza kuichukua. Taasisi hii ambayo ni Giving Hearts Charity Foundation tunajihusisha kwa ajili ya kuigusa jamii moja kwa moja katika kuwasaidia watoto hawa kwenye upande wa masomo, afya na mambo mengine kadha wa kadha. Tupo kwa ajili ya kuwatia moyo, tupo kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba yapo matumaini. Na event hii ya kwetu ambayo ni event ya tumeifanya siku ya leo ilikuwa na slogan inayosema "Save lots of dreams of lost dreams", kwamba okoa ndoto nyingi za ndoto nyingi zilizopotea. Kwa tumekuja kuonyesha upendo, tumekuja kuonyesha kwamba mwangaza upo, hata kama anaona ukuta, lakini kuna mwanga tena. Kwa hiyo jamii na wewe unayenitazama, ninakukaribisha pia kwa ajili ya kuigusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni wakati nimepata haya maono nikasema kwamba inawezekana. Inawezekana kumgusa mtoto, inawezekana kumhudumia mtoto huyu. Hata kama ni kwa siku moja, hata kama ni kwa wiki, hata kama ni kwa mwezi, unaweza ukamfadhili kwa chochote kitu. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuko kama wawakilishi, na katika taasisi hii wanajamii wanachangia vitu mbalimbali. Hata siku ya leo tumekuja hapa na nguo, tumekuja na vinywaji, tumekuja na vifaa vya shule ambavyo vitawasaidia watoto hawa kipindi wakiwa shuleni ili waweze kujisomea vizuri. Kwa hiyo ni kuombe hata wewe mzazi, wewe ambao unatutazama, unaweza. Hii kitu haihitaji uwe na kipato sana, haihitaji uwe tajiri sana, lakini ni moyo wako wa kutoa. Hii shilingi 500 ambayo unaiona wewe leo haina thamani, ina thamani sana kwa mwingine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuendelee kuigusa jamii hii kwa namna moja ama nyingine. Unaweza pia ukawasiliana na sisi katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Giving Hearts Charity Foundation, na Facebook na Twitter tunapatikana kwa hao majina. Lakini pia kwa mawasiliano ya simu unaweza ukatutafuta kwa namba 06 84 93 29 20. Lakini pia kwa Voda 07 46 89 29 20. Unaweza pia ukachangia chochote kile, kwa sababu tuna event nyingi ambazo tunazipanga kwa mwaka na kila event itakuwa na lengo maalum. Kuna wakati tunaweza kutembelea watoto na shinikizo la damu, kuna wakati tunaweza kutembelea tukawa na title yote, labda ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo amekutendea. Kwa shukrani yako kuliko uende kuitumia vibaya fedha kwa ajili ya starehe mbaya, ni heri hiyo fedha tuikusanye kwa ajili ya kuja kuwasaidia hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Ni wajibu wetu mimi na wewe kuwaonyesha hawa watoto upendo, kuwakumbatia, kuwalinda na kuwatunza. Na imani hii ya upendo tukiambukiza kwa watoto, hii ndiyo jamii ya kesho, hawa ndio viongozi wa kesho, hii ndiyo Tanzania ya kesho na hii ndiyo dunia ya kesho. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwa ajili ya kuigusa jamii. Niwashukuruni sana sana sana.
Njaro TV, habarika.